Kama alijua kwenye maisha yangu ataondoka, kwa nini aliruhusu nimpende? Kwamba kupenda sana napo ni kukosea? Ha?
Hebu sikia bro, huyo mwanamke tayari ameshakuacha. Tunapaswa tufocus na maisha yetu mengine mzee. Utaendelea kuumia hivyo mpaka lini sasa?
Unazungumza kuhusu nini? Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe unajua ni kiasi gani ambavyo mimi naumia? Unajua ni kiasi gani ambavyo mimi nateseka? Nisikilize nikwambie. Kuna time moyo unataka kulia kama mtoto, lakini utu uzima unanilazimu nitabasamu.
Enough bro. Ameshakuacha tayari, ameshaondoka kwenye maisha yako tayari. So what? Let's focus na vitu vingine bro. Usisahau yule ni mtoto wa kike. Atapata mwanaume mwingine, atamtimizia ndoto zake. Atapata mwanaume atamsaidia kuwatoa wazazi wake kwenye umaskini. Vipi kuhusu wewe bro? Kama usipokuwa sawa, kama usipofocus, nani atakutimizia ndoto zako? Nani atakusaidia kuwatoa wazazi wako kwenye umaskini?
Kama jinsi ambavyo nilikuambia ndugu yangu, moto unazidi kuwaka, moto unazidi kuwa kimbembe. Yaani hii ni taizi tu ambalo linakuja katika mwendelezo wa tamthilia ya Choice ikiwa sehemu ya 71. Bado tunazidi kuwatia moyo na kuwaambia kwamba hatuja wasahau. Yaani in short kwamba nikwambie kwamba hii kama media haijakusahau kukuletea taarifa na kila kile ambacho kinachoendelea kule ambako anaiandaa tamthilia yake Joel, ambaye kwenye tamthilia ya Choice anaitwa Blyden. Basi nikwambie kwamba mwendelezo wa tamthilia hii hapa sehemu ya 71 itakuwa ni baraa, itakuwa ni ya moto kweli kweli, kama jinsi ni ulivyoona hapo Blyden jinsi alivyobadilika, vitu anavyoviongea yani tofauti na vile ambavyo tumemzoea siku zote akiwa anafanya. Hapa anaonyesha kabisa anafanya vitu vingine kabisa, yani vitu vikubwa kuwahi kutokea katika tasnia yake. Unaona bwana, na nikwambie tu kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wamewaongeza ndani yake, na hilo ndilo taizi ambalo umeliona. Unaona bwana, usikasirike wala usiumie sana ukapoteza tumaini na tamthilia ya Choice. Choice nakwambia inapikwa, Choice iko jikoni, inatengenezwa kwa njia moja, kwa fursa moja, kwa namna moja ama nyingine, unakwenda kuipata hii hapa hivi punde. Yani inaandaliwa kama jinsi ulivyoona, na ndio maana kuna baadhi ya comment ambazo tunazisoma wanasema kwamba oh, ni bora hata mngeacha tu kwanza mkatuletea, kwa nini mnatuletea matangazo? Matangazo siku zote waga yanatia moyo na yanaonesha kabisa kwamba mashabiki pamoja na wasanii ni kitu kimoja, na ndio maana matangazo yanakufukua na kuijia wewe, yanakuzidi kukufariji na kukupa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Alafu tulishasema kwamba kuna matangazo ambayo yametolewa yanasema kwamba wewe kama shabiki kindakindaki unatoka katika nchi gani, unaitazama na kuifuatilia tamthilia ya Choice ukiwa maeneo gani, huwa unaitazama ukiwa wapi hii Choice eh? Unaweza ukaungwa au ukaunganishwa kwenye grupu ambalo kila kile ambacho kinachoendelea kinachohusiana na masuala ya tamthilia hii hapa ya Choice, unaweza ukawa unapata mapema sana taarifa hizi ambazo unazipata kupitia YouTube. Na wewe pia unaweza ukaunganishwa katika ile group ukawa unapokea taarifa zote zinazohusiana na kazi ambazo zinazopostiwa katika channel hii hapa. Unaona bwana. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi ikutaka uwe familia na uweze kuunganishwa katika grupu ili ambalo tunalitumia ili uweze kuwa unapata taarifa zote zinazoendelea, lini inatoka tamthilia, matangazo gani ambayo yanahusiana, maana tamthilia hii nataka ikusogeze karibu na wewe ambaye unaipenda zaidi kufuatilia na unaunga mkono sana kazi ambazo zinafanywa, hasa tamthilia hii hapa ya Choice. Unaweza ukaandika namba yako ya WhatsApp kwenye comment hapa. Comment andika jina lako, lakini pia nchi unayotokea au mkoa unaotokea. Alafu ukishafanya hivyo unaandika namba yako ya simu, alafu kupitia namba yako ya simu utajikuta umeungwa kwenye hili grupu la masuperstar wote ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Choice, na hapo utaweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja na Joel ambaye ni Blyden. Utapata mawasiliano moja kwa moja kwa Clara yule mwigizaji ambaye anaigiza sana na Noel akiwa mjamzito hapo awali na baadaye baada ya ujauzito. Lakini pia unaweza uka na ukaribu na Camila. Unaona Camila yule jamaa ambaye anaigiza vizuri sana ndani humu. Unaona bwana Camila wote humu wanapatikana vizuri sana sana sana, yule mchungaji feki na kadhalika. Pato ni kijana lakini Camila ni mwanamke yule pale. Unaweza ukaunganishwa nao ukawa ni kitu kimoja. Lakini unaweza ukapata madirekta, wapiga picha, watu wengi sana ambao wanasababisha tamthilia hii hapa kuweza kukufikia wewe kokote pale ambako uliko. Unaona bwana. Sasa moto nadhani umeuona wa tamthilia hii hapa. Kionjo ambacho umekisikia hapo kinamaanisha kwamba vitu ambavyo vinavyokuwa vinakuja vinakuwa ni vizuri zaidi, na maana unatumika muda mrefu kwenye maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yakishakuwa sawa, kitu ambacho kitachokuwa kinakuja kwako kinakuwa kiko katika ubora wa hali ya juu. Ndio maana tunasema kwamba siku zote Noel amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha anafanya ubunifu. Mfano huyu jamaa ambaye anaonekana anaongea na mshikaji hapo, King Noel ni toleo jipya hili hapa ambalo linakwenda kuunguruma ndani ya mwendelezo wa sehemu ya 71, na hili ni taizi tu ambalo linamuonesha huyu mwigizaji akiwa anafanya makubwa zaidi akiwa pamoja na Joel. Kwa hiyo tamthilia hii hapa bwana ya Choice itazidi kuwa ya moto zaidi na zaidi. Unaona bwana, wewe cha msingi tu endelea kuwa pamoja nami katika kuhakikisha unapata taarifa zote. Subscribe channel hii hapa. Lakini kitu kingine ambacho ningependa ufahamu na ujue zaidi kwamba au nitoe challenge, kitu ambacho ningependa na wewe pia uweze kutoa maoni yako hapo, jinsi ambavyo Noel pamoja na Clara wanavyokuwa wanaigiza, wanavyokuwa wanaendana sana. Watu wengi wamekuwa wakiwaunganisha na kusema kwamba hawa wawili huenda ikawa kuna mahusiano mengine yanaendelea, huenda mahusiano ya kimapenzi au huenda watu wawili wakawa mke na mume, kwa jinsi ambavyo walivyoendana kwenye tamthilia hii hapa ya Choice. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kubashiri kwa kuweza kuandika hapo kwamba Clara pamoja na King Noel wanaweza wakawa na mahusiano ya kimapenzi au ya kimke, unaona, mke na mume, unaona bwana, kwa sababu jinsi ambavyo vitu vinavyokuwa vinatengenezwa na kuandaliwa vinakuwa vinatengenezwa na kuandaliwa katika ubora wa hali ya juu. Ukitazama unaweza ukachukulia kama kitu cha kawaida sana, lakini si kitu cha kawaida, bali ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanywa ndani ya tamthilia hii hapa. Story imeboreshwa pia, story imeboreshwa pia kama jinsi unavyoona. Huyu jamaa naye kaongeza nguvu ambaye yuko pamoja na King Noel. Nguvu imeongezeka hapo. Kwa hiyo mwendelezo wa tamthilia hii hapa inakwenda kuvunja rekodi, inazidi, itaendelea kuwa kubwa na nzuri zaidi. Unaona bwana, kitu ambacho kinachotakiwa wewe kwako ni kuendelea kuvumilia, kuwa na subira bwana. Subira ni jambo la heri. Unanisikiliza na kunitazama ukiwa pande za wapi, ukiwa pande za Tanzania, pande za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Nimepokea SMS mpaka za Zanzibari kwa yahe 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 yahe, wale mayahe wae, oh ya shabara. Naona bwana, nimepata comment kutoka huko maeneo ya Zanzibari. Bana, nasikia maeneo ya Zanzibari bwana wana support sana tamthilia hii hapa ya Choice na wanapenda sana Wazanzibari tamthilia hii hapa ya Choice. Sasa we kama Mzanzibari hakikisha unaungana nami kama jinsi ambavyo nilivyotoa maelekezo na maelezo kwamba unatakiwa kuungwa na wewe kwenye grupu la masuperstar ambao wanapatikana kwenye hii hapa tamthilia ya Choice. Wewe unaandika jina lako, unaandika nchi unaotokea, kama ni Zanzibar unaandika Zanzibar. Unaona bwana, ukishaandika Zanzibar hapo unaandika na namba yako ya simu, unaunganishwa moja kwa moja kwenye grupu hili la Choice. Kwa hiyo Na sio tu Wazanzibari kama jinsi nilivyosema pale mwanzo. Yani hii hapa inawaunganisha watu wote kutoka pande zote za dunia. Unaona bwana, sema tunataja majina ya nchi kadhaa kwa sababu nimeona jinsi ambavyo wanavyo comment, wana comment sana. Mara nyingi wanakuwa wanatokea Tanzania, wanakuwa wanatokea Kenya, wanakuwa wanatokea Uganda, wanakuwa wanatokea Mozambique, lakini pia wengine wanakuwa wanatokea Nigeria. Kuna baadhi ya maoni nimeyapata kutoka nchini Marekani. Kwa hiyo napenda sana jinsi ambavyo baadhi ya nchi duniani zinavyokuwa zina support na zinaunga mkono jitihada hizi ambazo zinazofanywa. Unaona, kwa hiyo lengo kubwa zaidi ni kuweza kuhakikisha kila mmoja anakuwa partner mzuri kwa mwenzake au influence mzuri kwa mwenzake. Yani maana yake unakuwa balozi mzuri kuweza kuambia watu wengine kwamba kuna vitu vizuri zaidi vinapatikana Afrika ya Mashariki. Katika maeneo ya Tanzania kuna waigizaji wakali ambao wanatengeneza story za balaa, yani story nzuri sana. Na tamthilia ya mfano unaweza ukawaambia kwamba tamthilia ya mfano kuwahi kutokea Tanzania. Tamthilia ya Choice kwanza inakubalika na wengi, lakini pia inapendwa sana na wengi. Yani imekuwa ikichelewa kidogo tu, wadau wanaanza kulalamika, tofauti na tamthilia zingine. Hata kama ikichelewa watu wanaona kawaida tu, lakini imekuwa tofauti zaidi kwa hii hapa tamthilia ya Choice. Kwa hiyo jambo la msingi hapo wewe ni kuhakikisha unakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka pale ambapo tutavyosema kwamba tamthilia ya Choice imefika mwisho. Lakini kwa sasa hivi bado anasema kwamba tamthilia bado haijafika mwisho. King Noel anazidi kuandaa vitu vizuri zaidi, na kitu kizuri zaidi ambacho unapaswa kujua, umethaminiwa kwa kiwango kikubwa sana. Umethaminiwa kwa kiwango kikubwa sana wewe shabiki wa tamthilia hii hapa ya Choice. Na niseme kwamba umeweza kuthaminiwaje vipi? Majina ambayo yanayotumika ndani ya tamthilia hii hapa ni majina ya kizalendo ambayo yanajumuisha mataifa mengi sana duniani. Unaona, ukiangalia kuna msanii anaitwa Kamal, afu lakini pia kuna msanii anaitwa Pato, anaitwa Joe Biden, anaitwa Clara. Yani ni majina ya fulani tu hivi ya Kiswahili ambayo yanawahusu watu wote. Majina haya ambao unaweza ukayakuta katika familia duni, familia ambazo sio duni unaweza ukawakuta pia. Unaona bwana. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ambacho ningependa ukifahamu kwamba siku za usoni tamthilia hii hapa ya Choice itasababisha watu wengi sana waweze kujifunza maisha. Unaona bwana, kwa sababu ukiangalia Clara na Bryden jinsi ambavyo walikuwa wakiigiza katika familia ya mke na mume, jinsi ambavyo mwanamke alivyokuwa na vitimbwi baada ya kuwa amepata ujauzito, lakini baadaye ukawa umejifunza kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo masupastar hawa wameviigiza humu ndani, kama vile nguvu za imani ya Mungu. Yani kuna mtu anakuwa tapeli wa mambo, anafanya anatumia njia ya Mungu kufanya maasi, yani kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokea na humu ndani wameviigiza, na pia kuna segment ya kukemea vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo tumeendelea kutafakari na kuweza kuunganisha matukio na tukaona ni vyema kabisa kabisa, yani tamthilia hii hapa tuwe tunakuletea matangazo ili mwisho wa siku sasa kama watakuwa wana dharura yoyote au changamoto yoyote ili tuweze kuwasilishia. Unajua nini mwana? Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unatakiwa tu kutabasamu kwa sababu kuna watu wengine hawakuletei matangazo lakini kazi zao zinakuwa zinachelewa. Mpaka nafikia wakati hujui kinachoendelea, lakini bora media hii hapa inazidi kukuletea matangazo kuhusiana na kazi ambazo zinazokuwa zinafanywa. Kitu ambacho unapaswa kutambua kwamba wasanii na wao pia ni binadamu kama wewe, japokuwa wewe unawaona kwenye TV, wewe hawakuoni, lakini pia wao ni binadamu tu kama wewe. Kuna wakati wanapata majanga pia. Kama jinsi ambavyo matatizo kwenye maisha, maradhi yanapatikana yanawakuta binadamu, na hawa pia wasanii pia vitu kama hivi hapo vinakuwa vinawakumba pia, ajali vinawakumba pia, kwa sababu nao ni binadamu pia. Mambo mbalimbali yote ambayo unaona kabisa yanakutokea wewe, unaweza kushangaa huyu msanii unamuona kwenye video, wewe unaingia shamba, lakini mwisho wa siku na yeye anafanya kazi zote. Anafanya kazi ya tamthilia, lakini pia kuna mashamba analima, kuna wakati anakuwa anafuatilia kazi zingine, na kuna wengine wanakuwa wanafanya kazi zingine, kuna wengine wameajiriwa serikalini, lakini pia kuna wengine wamejiajiri, unaona, kupitia kazi zingine nje na sanaa. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi sana.
Kwa hiyo ukiona wasanii wanachelewesha kazi usizania kwamba wanafanya makusudi, ila tu isipokuwa ni changamoto ambazo kikawaida zinatokea. Lakini kwa wakati huu hapa King Noel, yani King Noel Biden amesema kwamba anakuja na moto moto wa kuotea mbali, kiasi kwamba yani tena anakuja kwa kuwaletea vitu ambavyo hujazoea kabisa na wala huwezi kuvipata sehemu nyingine. Unaona bwana, unaweza ukawa unafuatilia story hii hapa tangu ilivyoanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii hapa ya 70, ukawa umeikalili kwamba wakishakuja pale wataanza kubembelezana, watashikana na Clara, itatokea moto fulani hivi. Lakini mwisho wa siku yote hayo ni mambo ambayo yanaangaliwa katika mtetemo wa sauti na jinsi ambavyo ilivyopangiliwa. Yote hayo yanapangiliwa kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kuyajenga ila isipokuwa tu ni msingi bora wa kuweza kuimarisha. Unaona bwana. Kwa hiyo tamthilia hii hapa inabadilika kote kote katika upande wa waigizaji wanaigiza katika vitu ambavyo viko serious sana, yani nakwambia. Yani kwa sasa hivi usishangae kumuona Biden yuko na wanamuziki ambao huwezi kuamini kama wanaweza kushiriki katika tamthilia hii hapa. Yani usishangae kabisa kuwaona wa Nigeria, wa Kongo, wa China katika tamthilia hii hapa, kwa sababu ubunifu ambao umeandaliwa ndani ya tamthilia hii hapa sio ubunifu wa kawaida sana, na ndio maana imechelewa sana, japokuwa kuna changamoto na sababu nyingi zilizosababisha tamthilia hii hapa ichelewe. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba msanii siku zote inabidi akae aumize kichwa, unaona bwana. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo inaendelea kwamba katika ulimwengu na soko la filamu nchini, tamthilia ya Choice kwa kweli inatisha sana. Kama wewe umekuwa ni mfuasi wa tamthilia hii hapa tangu ilivyoanza mpaka hapa, basi nikwambie kwamba hakuna kile ambacho umekipoteza. Yani ule muda wako ambao ulioutumia before kufuatilia tamthilia ya Choice, basi nikwambie kwamba ule muda hujaupoteza bure. Hujaupoteza bure. Kuna vitu ambavyo vimeingia katika akili yako na umejifunza vitu vingi. Hii hapa tamthilia inafundisha, inaelimisha, inaadabisha, inakosoa, inaelekeza mpaka jinsi gani ambavyo mwanadamu anapaswa kuishi katika familia ya ndoa. Ukishakuwa na mke wako, ukishakuwa na mume wako, umtreat vipi mume, umtreat vipi mke. Ukishakuwa na watoto uweze kuwalea vipi watoto, kwa sababu kawaida watoto wanapokuwa wanazaliwa wanahitaji malezi bora kutoka kwa baba na mama. Sasa kama baba na mama wakiwa wako bora katika kumlea mtoto, basi mtoto mwisho wa siku atakuwa katika mazingira ambayo sio mazingira bora, na mwisho wa siku ataitwa the children street. Unaona, yani ni mtoto wa mtaani, kutokana na jinsi ambavyo imezoeleka siku zote kwamba mtoto akiakosa malezi anakuwa mtoto wa mtaani, au kwa jina sahihi anaweza akawa hata chokoraa. Unaona bwana. Kwa hiyo tamthilia hii hapa inakufunza, inakujenga, inakuelimisha, inakuhamasisha na inakuongoza katika mwongozo uliokuwa sawa sawa. Unaona bwana. Kwa hiyo jambo la msingi hapo, usisahau kusubscribe channel hii hapa, maana ukisha subscribe channel hii hapa unakuwa ni mmoja kati ya familia yetu pendwa kabisa, na utakuwa ukiwa wa kwanza kuwa unapokea notifications za kazi zote ambazo zinazokuwa zinatolewa. Unaona bwana, unakuwa wa kwanza kabisa. Lakini pia usisahau kushare video hii hapa, share na wengine waweze kuona jinsi gani ambavyo unaonesha umoja wako. Share video hii hapa kwa watu wengi, share sana, kuna faida sana ukishare video hii hapa. Ukishare video hii hapa utakuwa ni mwaminifu zaidi, na kila siku utakuwa ukionesha jinsi gani ambavyo unakubali kile ambacho kinafanywa na Joel katika tamthilia ya Choice. Share na wengine waweze kuona kile ambacho kinachoendelea. Bana, usisahau kusubscribe. Subscribe channel hii hapa ili wanapata taarifa ya kila kile ambacho kinachoendelea. Bana, asante sana kwa kuendelea kufuatilia na kuiamini Mapochopocho Media kwa kuletea taarifa na matangazo mbalimbali yanayohusiana na habari za kitaifa, habari za kisiasa, habari za michezo, sanaa, utamaduni, burudani, habari za kijamii za ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Kama alijua kwenye maisha yangu ataondoka, kwa nini aliruhusu nimpende? Kwamba kupenda sana napo ni kukosea? Ha?
Hebu sikia bro, huyo mwanamke tayari ameshakuacha. Tunapaswa tufocus na maisha yetu mengine mzee. Utaendelea kuumia hivyo mpaka lini sasa?
Unazungumza kuhusu nini?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe unajua ni kiasi gani ambavyo mimi naumia? Unajua ni kiasi gani ambavyo mimi nateseka? Nisikilize nikwambie. Kuna time bora unataka kulia kama mtoto, lakini utu uzima unanilazimu nitabasamu.
Enough bro. Ameshakuacha tayari, ameshaondoka kwenye maisha yako tayari. So what? Let's focus na vitu vingine bro. Usisahau yule ni mtoto wa kike, atapata mwanaume mwingine atamtimizia ndoto zake, atapata mwanaume atamsaidia kuwatoa wazazi wake kwenye umaskini. Vipi kuhusu wewe bro? Kama usipokuwa sawa, kama usipofocus, nani atakutimizia ndoto zako? Nani atakusaidia kuwatoa wazazi wako kwenye umaskini?